Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tumekutana tena leo katika mwendelezo wa darasa zetu mbalimbali za tafsiri za ndoto, dua, adhkari na mada mbalimbali. Na marejeo yetu ni kitabu cha Tafsirul Ahlam cha Muhammad ibn Sirin. Mara nyingi ndio marejeo yetu katika darasa zetu hizi. Na leo takwenda kuangalia ndoto za aina 10 ambazo hizi tunasema haoti isipokuwa mtu mwenye hadhi, na mtu huyo anakaribia katika mafanikio. Hii ndo mada yetu ya leo. Kwa hiyo ni vyema ndugu yangu mtazamaji ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu pengine huenda kuna moja au kuna mbili unaziota, lakini ukawa ufahamu nini maana yake na nini tafsiri yake. Kwa hiyo ni vyema tukaenda sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wewe ukapata faida katika darasa hili la leo ambalo kwamba lina faida kubwa sana ambayo utakwenda kuzipata katika hizi ndoto. Tuanze na ya kwanza kabisa, na isikilize kwa makini, ikiwezekana basi uwe na kalamu na peni ili unaandika zile nukta za muhimu. Ya kwanza, man raa annahu hamala mayitan biduni janaiza. Kwa yoyote ambaye amelala kisha akaota amebeba maiti, lakini maiti yenyewe amebeba bila jeneza, yani kabeba maiti lakini bila ya jeneza. Yani umelala ukaota umembeba maiti lakini hujambeba ndani ya jeneza, umembeba aidha mgongoni au aidha mikononi, lakini hayupo ndani ya jeneza. Basi hii kama umeiona na vizuri, kama ikawa inajirudia rudia, tafsiri yake mtu huyu atapata mali ya halali, atapata mali na mali hiyo ni ya halali. Bimaana kwamba mtu huyu baina yake yeye na mafanikio hayako mbali. Kwa hiyo ukiiona hii basi sema alhamdulillah, kwa sababu kuna kheri ndani yake inakuja. Kuna baadhi ya ndoto ukiziona kwa kawaida unafikiri kama ni mbaya, lakini kumbe tafsiri yake inakuwa ni kinyume chake. Tafsiri yake inakuwa kinyume chake. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza kwa mtu ambaye atakakuwa amelala kisha akaota amebeba maiti bila jeneza, basi mtu huyo atapata mali na mali hiyo ni ya halali, na alhamdulillah, bimaana mtu huyo mafanikio kwake yeye hayako mbali. Hiyo ni ya kwanza katika zile 10 ambazo leo nitakwenda kuzieleza. Ya pili ni hii rujui almaiti ila alhayy, bimaana mtu akalala kisha akaota maiti amerudi kuwa hai. Yani mtu ambaye tayari alishakufa siku nyingi, lakini ukamuota tena bado yuko hai, bimaana kashakufa siku nyingi alafu ukamuota yuko hai. Ndoto hii ndugu yangu Muislamu ni ya faraja kwako, ni ya matumaini, yaonyesha vitu viwili. Kwanza, wewe muotaji umri wako ni mrefu, lakini pili vile vile yaonyesha kwamba kuna furaha na faraja kwako wewe, itakwenda itafunguka. Kwa hiyo kwa mtu akiota kama hizi, basi ni vyema akawatafuta wale ambao wenye kuelewa, wenye kujua tafsiri, wakaweza kumfahamisha na wakaweza kumweleza biidhnillahi taala. Hiyo ni ya pili katika zile ambazo mtu anaweza akapata akaziota na anapata faraja katika kuziota kwake. Lakini ya tatu ni qasu shari au hilaku shari fil manami, kwa mtu kulala kisha akaota ananyoa au ananyolewa nywele katika usingizi. Hii ndoto ni ya faraja, yaonyesha kwamba mtu huyu atatoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, na hali yenyewe bi maana kwamba mtu huyu faraja kwake kwamba haiko mbali, baina yake na mafanikio hayako mbali. Kwa hiyo kama utakuwa umelala ndugu yangu alafu ukaota hivyo, unanyoa au unanyolewa nywele. Lakini hapa tuelewane kitu kimoja. Kama mtu atakuwa amelala kisha akaota amenyolewa au ananyoa, na akaamka asubuhi akajiona kwamba kweli kuna upande, kuna sehemu amenyolewa, hapana, hiyo haingii hapa. Hiyo inaingia kama mtu ameota ananyolewa na kaamka asubuhi wala hana ishara ya kunyolewa, hiyo tafsiri ndio itakuja hiyo. Ila kama atakuwa amelala akaota ananyolewa na akaamka asubuhi akajiona kuna sehemu kweli kanyolewa, hayo mambo mengine, haya ni mambo ya kichawi sasa.
Lakini kama atakuwa amelala kisha akaota amenyolewa, na bahati nzuri baada ya kuamka asubuhi akajiona kwamba hayupo katika hali ya kunyolewa, basi ni faraja kwake inakaribia, kheri zitafunguka na alhamdulillah ategemee mafanikio katika mwaka wake huo. Hiyo ndio tafsiri ya mtu ambaye amelala kisha akaota ananyoa au ananyolewa nywele. Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya nne. Ya tano, ru'yatul khairu fil manami, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota, kisha akamuona farasi katika usingizi, au akaota amepanda farasi. Kaota akamuona farasi au kaota kapanda farasi akiwa usingizini. Ndoto hii ndugu yangu Muislamu ni bishara ya kheri, ni bishara ya nuru, bimaana mtu huyu atakuwa ni mtu mwenye hadhi, mwenye heshima. Na alhamdulillah, na mara nyingi sana watu wenye ndoto kama hizi mara nyingi zinawapeleka sana katika masuala mazima ya utawala, bimaana uongozi, utawala. Lakini achilia mbali utawala, yaonyesha kwamba ni ndoto ya kheri, ni ndoto ya faraja, ni ndoto ambayo inampeleka mtu katika hali ya mafanikio. Kwa hiyo kama utakuwa umelala kisha ukaona katika hali na mazingira kama hayo, basi fahamu na tambua kwamba maana yake na tafsiri yake ndiyo hiyo. Wako baadhi ya watu mara nyingi wanapiga sana simu kutaka kufasiriwa hizi ndoto. Niwafahamishe tu ndugu zangu Waislamu, tunalo grupu letu maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji kufasiriwa ni vyema akajiunga yeye katika grupu hilo ili akafasiriwa huko, lakini si kwenye simu mtu kupiga alafu akaomba kufasiriwa ndoto. Na namba zetu zipo hapo kwenye mkanda hapo chini hapo, tuma hizo kwa message WhatsApp, wapi utaunganishwa katika grupu hilo ili uweze kufasiriwa hizo ndoto zako. Kwa hiyo usipige simu kutaka tafsiri, hapana, bali tuma message yako katika WhatsApp huko, utaunganishwa kwenye grupu hilo la ambalo lina tafsiri hizo ndoto. Tayari tumemaliza hii ya ngapi? Ya nne. Tumeeleza hapo ya nne ya mtu ambaye amelala kisha akaota na ana farasi ama anapanda farasi. Lakini ya tano, albukau fil manami. Albukau fil manami, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota analia. Hichi kilio kipo tofauti. Kuna mtu mwingine kaota tu analia, lakini kuna mwingine analia kwa kilio cha kwikwi, analia kilio cha kwikwi. Yaani kwa mfano mtu akawa analia kama vile analombokeza. Sasa mtu kama atakwenda katika sampuli kama hiyo, hapo hayo tafsiri yake nyingine. Tafsiri yake hiyo ni nyingine. Hapa namzungumzia mtu ambaye analia bila kwikwi, bila kelele, bila mambo mengine yote, ndio nimzungumzia hapa. Lakini kama atakuwa analia kilio cha kwikwi, tafsiri yake hiyo ni nyingine, na nitakuja nikueleze baadaye maana yake ni nini na tafsiri yake ni nini. Na kabla sijaendelea, niwakumbushe ndugu zangu Waislamu kwamba katika ile sadaka yetu kwa ajili ya kupata kamera imesalia 290,000. 290,000 ndio ambayo imesalia. Na nilitoa ofa kwa baadhi ya watu kwamba kama tutapata watu watatu ambao kila mmoja akachangia angalau shilingi 100,000 tukalimalizia zoezi hili, basi nimeahidi watu hawa kuwafanyia dua. Tena niliahidi kwamba siku ya Alhamisi jioni kuamkia Ijumaa, au siku Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa, tutawafanyia dua hawa watu watatu ambao watakayejitolea kwa ajili ya swala hili. Walilahi alhamdu, tutaamka usiku tutafanya dua kwa ajili yao, ambao nimesema wakiituma sadaka zao basi watume na majina yao kamili. Alhamdulillah, tutakwenda katika dua kwa ajili yao, kwa sababu wao wamefanya jambo kubwa na ni zito sana ambalo kwamba wanakwenda kulifanya hili. Kamera hii itakwenda kutoa, kurekodi mawaidha, kurekodi hutuba za Ijumaa na vipindi mbalimbali vya kwamba tunavirusha katika chaneli yetu hapa ya YouTube. Kwa hiyo utakayefanya hiyo basi una ofa yako ya dua. Na tumesema vile vile zoezi hili likikamilika, basi tutakwenda kufanya dua kubwa kwa ajili yao. Namba zetu za simu ziko chini hapo kwenye mkanda, ambayo ya kwanza ni 0788 90 51 51, hiyo ni Airtel, na Tigo ni 0773 11 0001, 0773 11 0001. Imebakia 290,000. Wallahi alazim, ni watu tu watatu akiamua kulifanya hili jambo basi litamalizika mara moja biidhnillahi taala. Na likikamilika basi jioni ya Alhamisi, ya maana Alhamisi ya kesho, ya tarehe 20 na ngapi? Ya tarehe 27 kesho. Hapana, kesho tarehe 28 kama sikosei. Leo Jumatano, leo sikumbuki ni tarehe ngapi.
Kesho Alhamis. Kwa hiyo atakayefanya basi Alhamis ya kesho ataingizwa katika dua hiyo kubwa ambayo tutakwenda kuifanya biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kesho nafikiri tarehe 27. Ni hivyo Sheikh. Baada ya kusema hayo, tumeisha katika ndoto ya nne, kulia. Bi maana mtu kama akiota analia, basi ni faraja, mafanikio, na mtu huyo kheri kwake haiko mbali, lakini tu isiwe kile kilio analia hali ya kuwa analombokeza. Kama atakuwa analia analombokeza, ndoto hiyo inakuwa sio nzuri. Cha msingi asome zile dua za dafu wal balaa, Mwenyezi Mungu amepushe na balaa, kwa sababu kilio cha kulia kwa ukiota unalia kulombokeza, tafsiri yake sio nzuri, ni mbaya. Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya tano katika zile ambazo tunakwenda kuzieleza. Ya sita, nuzulul matala fil manami, maana mtu kuota ananyeshewa na mvua, ananyeshewa na mvua au akaota anatembea kwenye mvua. Hii ni ndoto ambayo inabashiri kheri, inabashiri mafanikio na inabashiri katika yale ambayo kwamba yeye anayahangaikia, yale ambayo yeye anayatafuta, basi atakwenda kuyapata biidhnillahi taala. Kama anatafuta kazi, basi kazi hiyo atakwenda ataipata. Kama ni mchimbaji wa madini, basi madini hayo atayapata. Kama kuna jambo amelianzisha, basi jambo hilo walilahi alhamdu litakwenda katika hali nzuri na ataweza kufikia mafanikio. Hiyo ni ya sita. Ya saba, ru'yatul hammam wal baydha fil manami, ni mtu kulala kisha akaota njiwa mweupe akiwa usingizini. Kiota njiwa mweupe, ndugu yangu Muislamu, ni ishara ya mafanikio, ni ishara ya mtu kufungukiwa katika majambo yake. Kwa hiyo kama zinakujia hizi mara kwa mara, ndugu yangu, furahi sana, na ikiwezekana basi haraka ufanye zile dua za kuomba kheri ili Mwenyezi Mungu alete ile kheri, kwa sababu wako baadhi ya watu ambao wanaota ndoto za kheri, lakini zile kheri wanakuwa hawazipati kwa sababu kumbe ndani yake wanakuwa na vizuizi vya kichawi, wanakuwa na vizuizi vya kichawi. Ndio maana mtu anasema, mbona mimi naziota sana lakini mafanikio yenyewe siyaoni, kumbe ndani yake ana vizuizi vya kichawi. Kwa hiyo kama zinakujia basi haraka sana ufanye dua ili mradi zile kheri uweze kuzipata. Nyingine kwa mwanamke mjamzito, mwanamke mjamzito akalala kisha akaota amekufa, na baada ya kufa akatiwa ndani ya jeneza, alafu baada ya hapo akawa anasindikizwa makaburini na watu, lakini wale watu wanamsindikiza wanamsindikiza bila kelele na wala bila malombolezo, bi maana wanamsindikiza bila kelele wala bila maombolezo. Tafsiri ya ndoto hii, mtu huyu au mwanamke huyu atajifungua mtoto wa kiume, atajifungua mtoto wa kiume, atajifungua mtoto wa kiume. Hiyo ndiyo tafsiri yake. Na hii ni ndoto yetu ya ngapi? Ya nane biidhnillahi taala, katika zile 10 ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Mwanamke mjamzito akilala kisha akaota na amekufa na anasindikizwa kaburini na watu, wale watu hawana kelele, hawana nini, basi tafsiri yake ndo hiyo. Hiyo ni ya nane. Ya tisa hii hapa, hii inasema kwamba kwa mtu ambaye amelala kisha mtu huyo akaota mtu amelala kisha akaota mwanawe wa kiume amefariki. Yaani umelala alafu ukaota mwanao wa kiume amefariki. Tafsiri yake ni nini ndoto hii? Kwa mtu ambaye kalala kisha akaota mwanawe wa kiume amefariki, ndugu yangu Muislamu, tafsiri yake ndugu yangu, mtu huyo ataokoka au ataokolewa kutokana na adui yake. Ukilala kisha ukaota mwanao wa kiume kafariki, tafsiri yake mtu huyo ataokoka kutokana na adui. Isipokuwa kama utakuwa umeota mtoto wako wa kike ndo kafariki, huo ni mtihani na tafsiri yake nyingine, na siwezi kuieleza hapa nisije nikakuogopesha. Lakini ukiota wa kiume kafariki, basi tafsiri yake ndugu yangu Muislamu ndo hiyo, mtu huyo ataokoka kutokana na adui. Ndoto ya mwisho ya 10, ru'yatul baida wadajaja, ni mtu kulala kisha akaota mtu kulala kisha akaota ameona yai na kuku. Yaani mfano akaota kuku ametamia mayai, kaota hivyo, basi ndoto hiyo vile vile inampeleka mtu katika furaha, inampeleka mtu katika faraja na inampeleka mtu katika kufanikiwa na kwenda vizuri mambo yake yale ya kimaisha. Kwa hiyo hizi ni ndoto 10 ambazo mtu kama anaziota basi zinaita kheri na zinaleta faraja. Na mtu mwenye kuhitaji kufasiriwa ndoto zake, basi namba za simu hizo hapo, atume message WhatsApp, ataunganishwa kwenye grupu la ndoto, na grupu hili ni bure, free of charge, wala halina malipo ya aina yoyote.
Lakini si kupiga simu kuulizia habari ya tafsiri ya ndoto na kwa ni mtihani. Baada ya kusema hayo, inshallah tuishie hapa kwa leo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.